Taarifa ambayo nimesikia leo Simba Sports Club alivyoitoa, na nikasema kabisa kwa sababu mara kadhaa tulisha kuzungumza kuhusiana na Amani Kajura. Bwana, Simba ametoa taarifa kwa umma na kwamba mwezi wa 8 basi watampa thank you CEO wao. Yep.
Imani Kajura.
Tuzungumzie kwa ufupi tu Imani Kajura na uongozi wake kwa ujumla.
Ya, taarifa press release imetoka na Simba ametoa taarifa kwamba Imani Kajura ambaye ndio CEO wao, kwa maana mtendaji mkuu, amewaomba kutokuendelea klabuni hapo kama mtendaji mkuu ifikapo Agasti, kwa maana kwamba mwezi wa 8 yeye mkataba wake utakuwa umemalizika. Kwa hiyo hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba, ameamua kujisogeza au kutoka kabisa katika eneo hilo. Na hiyo ilikuwa iko wazi miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazungumzwa kwamba amefika pale Simba, sawa ameleta mafanikio nje ya club kutokana labda na mambo mengi ya kidigitali na nini na mambo mengine ya kisayansi na teknolojia, lakini kwa upande wa club bado hajafiti katika eneo hilo, na wao wanataka kupata CEO ambaye ana huo ushindani. Lakini Kajura nafikiri kama Simba wangekuwa wanaendelea kumhitaji wangemshawishi aendelee kusalia. Inawezekana Simba wao wenyewe wameona hatoshi, ndio maana pia hata swala la kumuongezea mkataba wao hawajafikiria zaidi. Sababu inawezekana yeye ametumia tu approach kwamba bwana, mimi sintataka kuendelea kwenye sehemu ya klabu ya Simba, sitataka kuongezewa mkataba. Lakini inawezekana Simba wao wamemapproach, bwana, mkataba wako ukiisha naomba tupishe, tutafute CEO mwingine. Na habari zilizopo ni kwamba wengi walikuwa wanaanza kumwaza Barbara Gonzalez, lakini Barbara bana hawezi akarejea tena Simba kwenda kuwa kama CEO. Hiyo habari uwe nayo. Taarifa nilizonazo ni kwamba kuna CEO mmoja ambaye amefanya vizuri sana, yuko pale Rwanda, anaweza ni wakaingia pale Simba kutokea tu hapo kwa majirani hapo Rwanda. Wanaangalia pale South Africa na Rwanda. Kwa hiyo mmoja anaweza katiki akachukua nafasi mapema kabisa mwezi wa 8. Wakati Kajura anaondoka zake, CEO mpya anaingia pale na wanaanza majukumu mapya. Kwa Simba wameanza kufanya maboresho mapema mapema bana. Kuanzia kwenye bodi pale, tumeona pale sasa hivi nani aliobaki, utakuta ndo Mangungu sasa mwenyekiti bado yuko pale, lakini CEO yeye anaamua kutembea, hataki kuongeza mkataba. Yaani yeye hatataka tena kuwa kwenye sehemu ya klabu ya Simba. Kwa analeta CEO mpya, ngoja tuone. Na mimi naweza nikasema kwamba Kajura amefanya kazi yake nzuri, lakini kwenye level ya mpira wa kiushindani kuna namna ambavyo alishindwa kuibeba ile logo ya Simba.
Sawa. Tumemzungumzia vizuri kabisa Kajura. Bwana, mimi nimesikia tu, lipo uhakika na uthibitisho. Ni kweli Simba amepigwa 6 kama nimesikia huko kwenye kambi ya Misri, au ni maneno tu ya watu?
Hawajacheza mechi ya kirafiki na maneno tu, na Simba hawezi wakaficha hivyo vitu sasa hivi. Unajua kufungwa kwenye mechi za pre-season is not big deal, na kufungwa ndo nzuri. Makocha wengi huwa wanapenda madhaifu yaonekane zaidi kwenye pre-season mapema ili waweze kusort out haya mambo, kuliko unashinda. Unaweza ukawa unashinda alafu sasa inakuja changamoto kwenye masuala mazima ya kwenda sasa kuingiza timu uwanjani. Sasa ndio mechi za mashindano hizi hapa. Wewe umekuwa ukishinda labda timu ambazo ulikuwa unakutana nazo ulikuwa unazimudu, lakini unakutana kwenye mechi za mashindano sasa, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kushinda na ulikuwa unakutana na timu za ovyo, basi unaanza kupigwa tu na hakuna sehemu ambapo kocha anaweza akarekebisha tena, kwa sababu ukitoka kwenye pre-season ina maana kocha ameshaingiza mifumo yake, ameshajua chemistry ya wachezaji wake, rhythm, first 11 yake, ashajua choice ya kwanza, choice ya pili ashaielewa. Kwa hiyo lazima ukubali kufungwa kwenye hii michuano na kwenye pre-season. Usipokubali kufungwa kwenye pre-season, ina maana wewe umeenda kufanya kazi gani? Kwa hiyo sidhani kama Simba watakuja eti kudanganya watu, kuongopea kwamba wamecheza mechi alafu hawajataka ionekane. Ni watu tu wametengeneza maneno. Lakini mwisho wa siku sioni kama maneno hayo yanatija kwamba Simba amepigwa goli 6 kwenye pre-season, na bado muda wa kucheza kwenye pre-season haujafika unajua. Simba ndio kwanza baadhi ya wachezaji wamefika, lakini ukiangalia benchi la ufundi ni jipya, wachezaji ndio kwanza wameanza kurecover ile miili ilikuwa imeshakaa muda mrefu, wachezaji washaongeza weight. Kwa hiyo kwanza lazima wapate muda wa kukata weight, lazima wapate muda wa kuanza kuingiza mifumo taratibu. Kocha lazima kwanza aanze kuwafahamu wachezaji, majina yao, nani anacheza namba gani, nani ni mzuri, ni mtamu akicheza eneo lipi, katika eneo la ushambuliaji amepangaje safu yake. Ndipo ambapo anaweza akitaka mechi ya kirafiki. Kumbuka bado Simba wana muda kidogo. Ukiangalia wao Simba Day itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa hiyo paka tarehe 3 mwezi wa 8 it means bado wana wiki kama moja au mbili hivi za kuweza kufanyaje kujinafasi. Wana mechi 5 za kirafiki, hawajacheza mchezo wowote. Nimeangalia mazoezi ya Simba, kuna kitu nimekiona cha tofauti. Yule kocha ameenda kuongeza morali kwa wachezaji. Wamempokea haraka sana wachezaji. Sijajua kwa sababu labda na umri wake, kumbuka ni ana umri wa miaka 43 tu. Alafu Kocha alishajua matatizo ya Simba ilikuwa ni kwenye dressing room na namna ambavyo wachezaji walikuwa hawana ile organization, pengine hata ile verbal communication kwa njia ya ana kwa ana, kwa njia ya mdomo ilikuwa changamoto. Lakini pia kuwa na jopo la wachezaji wapya wengi wa kigeni, hii pia imeenda kumuongezea kitu, kwa sababu kila mchezaji anataka approve kwa kocha. Kwa bana, mimi na uwezo wa kupush, mimi na uwezo wa kucheza eneo hili. Yaani kila mchezaji kwenye pre-season kule anang'ang'ania, anapambania namba yake. Habari nilionayo kwenye mazoezi ambayo tunaona pia kwenye YouTube, wachezaji ambao unaona kabisa wapya wale wana morali, Okejepha muangalie balaa lake, namna ambavyo anataka katika eneo lake atawale pale. Angalia Debora Fernandes anachokifanya katika eneo lake, ukiangalia namna ambavyo anautaka mchezo, anavyokata umeme, unaona watu kweli wanautaka. Wametoka likizo, lakini bado unaona kwenye mazoezi ni kama vile walikuwepo kwenye ligi muda mrefu. Yaani tayari wameshaanza kuregain ile momentum. Angalia juu pale namna ambavyo Charles Ahoua kitu anachokifanya, unaona wanaanza kutengeneza base yao katika eneo lao la ushambuliaji, eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo mshambuliaji. So to me wameanza kufanya kitu kizuri, lakini pia kocha ameanza kufanyia kazi katika eneo la ushambuliaji. Nimeona kwa sababu yeye pia alikuwa mfungaji bora kwenye ligi ya pale Afrika Kusini. Anapambana sasa hivi kwanza katika eneo lake la ushambuliaji aimarishe zaidi, lakini pia ni kocha ambaye anapenda kushambulia alafu kujilinda, vyote kwa pamoja. Kwa anaimarisha eneo la ulinzi, eneo la kiungo pale mkabaji, eneo la kiungo wakati na kiungo mshambuliaji, lakini pia eneo la ushambuliaji. Mpaka sasa hivi ameshaanza kuona mwanga wapi ambapo aparekebishe, wapi ambapo panapwaya. So to me nimeona mazoezi yao yana tija, lakini pia kitu ambacho amekimaintain mpaka sasa ni ile namna ya kuzungumza na wachezaji. Naona body language za wachezaji zinaashiria kwamba Simba kuna kitu anakitaka. Wachezaji kuna namna ambavyo wanapokea kwa haraka maelekezo, lakini pia hata knowledge inawaingia kwa haraka namna ya kucheza uwanjani. So kuanzia eneo la ulinzi, Ayub Lakred amesharejea muda, magolikipa wao wote watatu wapo, Hussein Abel pamoja na Ali Salim. Shomari Kapombe ameongezewa mtu Kevin Kijiri, na unafahamu ubora wa Kevin Kijiri katika eneo la ushambuliaji la beki wa kulia. Kushoto Valentin Nouma, lakini pia kuna Mohamed Hussein. Pale kati ukiangalia mpaka sasa hivi kuna Karaboue Chamou, lakini pia kuna Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza. Pale juu sasa ndo kuna Debora Fernandes, alafu kuna Augustine Okejepha, alafu kuna mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma, kuna Mzamiru Yasin Saidi Selemba, kuna Yusuf Kagoma, kuna Omari Omari. Yaani eneo la kiungo lilivyosheheni kama ambavyo unaliona wewe mwenyewe tu, kocha uamue unaenda na nani, alafu wote age yao mwisho 25. Hakuna pale 26, 27, 28. Sijui naelewa vizuri. Ukienda juu, hiyo ilikuwa ni eneo tu la kiungo wa chini pamoja na kiungo wa kati pale. Ukienda juu kuna Joshua Mutale, kuna Kibu Dennis, kuna Willy Essomba Onana, nimeambiwa naye ametumiwa tiketi tayari yuko kule. Alafu ukiangalia pale kuna Charles Ahoua, MVP wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita. Pale juu ndo unampata Mamba Steve Desse Mukwala pamoja na Freddy Michael Koblan. Kwa hiyo ukiangalia kikosi chao jinsi kilivyo, first 11 yao unaweza ukaipanga kutokana na namna ambavyo selective ya kikosi kilivyo, quality na class ya mchezaji mmoja mmoja. So to me, wanachokitengeneza Simba kwenye pre-season ni bomu. Na lile bomu likikaa sawa likilipuka, oya, wale vijana wakichanganya wale wa Simba, brother, kuna watu watakula goli hamsa, arba, talata. Yani talata ndio goli chache. Yani kwa maana hizo ndio goli chache, lakini arba, hamsa, talata kawaida sana. Yaani kuna watu watapigwa kwa sababu wale vijana wana uchu. Wao ni vijana wadogo, kila mmoja anataka kwanza push career yake. Yeye mwenyewe anataka na yeye pia aweze akacheze sehemu nyingine akitoka Simba. Simba wao wanajua sasa hivi wanataka nini. Kwa hiyo kwangu mimi ni mazoezi mazuri na nawaona Simba wanaweza kaja wakawatishio zaidi baadaye.
Sawa, tumalizie kwa Kramo. Kramo amepata timu na tulizungumza siku ile hapa, Magoli alizungumza kwamba Kramo hivi na hivi, lakini mwisho wa siku tuweza kuona kwamba Kramo ametoa thank kwa mashabiki. Tumalizie kwa Kramo kuondoka Simba Sports Club, Simba kunufaika na huyu mchezaji pengine amesajiliwa na timu nyingine. Imeshangaza kidogo kwamba
Bado hajaondoka. Hajasajiliwa bado. Ana ofa tatu. Ana ASEC Mimosas nyumbani pale. Ana Union Sportive Monastir ya Tunisia. Ana JS Kabylie ya Black Benchika. Sababu Benchika ameshamchukua Kanuti. Naambiwa sasa hivi anapambana amchukue pia Baba Karisari, ameshaachwa yuko free agent. Anapambana pia kumtaka Kramo. Wao wanaamini Kramo ni mchezaji mzuri. Benchika mwenyewe kama unakumbuka, Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa Simba inabidi wamwache muda mrefu. Lakini amekuja kwenye michuano ya Kombe la Muungano, kwenye yale mazoezi ya General, Aubin Kramo amemimpress sana kocha, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Kocha akasema sio mchezaji wa kumwacha, lakini Simba wanacheza karata dume.
Wanataka kumwacha wampeleke kwanza kwa mkopo, lakini pia kuna kipengele cha kumwacha mazima. Sasa Aubin Kramo kwenye TikTok alikuwa live. Watu wamekata kipande aliyosema thank you, kwa maana alikuwa anawaaga mashabiki kwenye live yake. Hawezi akaaga kiuni vile. Yaani uende kwenye mtandao mchezaji mkubwa vile uage, ingekuwa jambo la kushangaza. Simba bado hawajafikia makubaliano kwa sababu mchezaji ana demand, yeye anatamani kuendelea kubaki, anasema apewe muda kwa sababu yeye ameshatumikia, amekaa kwenye klabu hajawahi kuwasaidia na ameshakula mshahara, hajawahi kufanya chochote, anatamani bado abaki pale, lakini kwa sababu Simba wanataka wampeleke kwa mkopo, mchezaji hataki kwenda kwa mkopo. Mchezaji anataka kama ni kitu aachwe tu, kama Simba watataka kumtumia aachwe. ASEC Mimosas wanaamini wanaweza kumrejesha kwenye ubora wake. Mona Siro anamtaka, Jessica Gabriel anamtaka. Lakini mimi nilishatoa maoni hata juzi kwamba Simba wangekubali tu wampe hata miezi 6 wamtazame.
Mshahara ndio ule ule.
Yeye mchezaji ndo anaambiwa apunguze mshahara, hataki.
Ndio sasa hataki mshahara tukulipa ucheze.
Lakini ni mchezaji mzuri sana. Kama hana injury, hakuna winga ambaye anaweza akamzidi Aubin Kramo.
Sasa ucheze tukulipe.
Ndo shida hiyo sasa, wewe majanga.
Wewe kuweza.
Kwani ameamua hizi zile injury? Kwani kaamua?
Wewe kuweza.
Sasa kama mtu anaumia we mazoezi.
Hapo sikuja hapa kaumia alafu kaenda huko anacheza. Hapo bwana bongo bwana.
Si ndio bana? Unajiuliza maswali kwamba mchezaji akiwa ASEC Mimosas kwenye kombe la shirikisho alishaikuwa nominees kwa nia tuzo ya mchezaji bora wa CAF. Unaelewa? Amefika Simba ameumia mazoezini, akitaka kurudi anaumia, tena kila akifunga ndo anaumia.
Anaumia. Hapo mazoezini hata mechi hachezi.
Sasa Simba inabidi walinde wachezaji wao. Kwa nini wachezaji wakubwa wazuri wakija wanapotea? Kwa nini wanapotea?
Wana siku na nini?
Shida nini? Inabidi sasa waanze kuangalia kwamba wana shida gani? Misumari gani hii?
Kwa wanahitajika na Mwamposa.
Waende kwa Mwamposa kama ile alivyoenda. Wewe Mayele anafanya vizuri kwa nini sasa? Ana goli 100 sasa hivi.
Anaweka sasa hivi. Kama wananchi sasa.
Ana goli 14 kwenye ligi ya Misri. Mayele ndo anaongoza, ndo top scorer wananchi maji.
Bwana, lazima tuanze kwa kidogo hapa timu iliyochukua ubingwa. Bwana, tumeweza kuona kwamba Faridi Musa amemkabidhi jezi namba 17 Clatous Chota Chama. Lakini pia ile swali langu la kwanza utalionaje, unazungumziaje kwa Faridi kufanya uamuzi kama huu? Lakini pia tumeweza kuona kwamba Kennedy Musonda pamoja na Aucho wamerejea bwana.
Ndio.
Watu wamekuwa na furaha kubwa sana. Baada ya hapo, hayo maswali mawili tuzungumzie sasa sajili ambayo Yanga wameifanya kuelekea katika michuano ya kimataifa hasa uko South Africa ambapo wameweza kualikwa. Tuanze kwa maswali hayo kwanza matatu.
Kwanza kwa jezi namba 17 ilikuwa ni matter of time. Yaani ilikuwa ni swala la muda tu. Chama kwa klasi yake na quality yake, jina lake aliloliseti pale, hawezi akavaa jezi namba tofauti na 17.
Alipewa 20.
Yes, alipewa mwanzo 20, sio? Akawa anadunda dunda naye. Sasa hivi unajua kwa sababu gani?
17.
Jezi siku zote ina determine pia mchezaji mwenyewe, kwa maana mchezaji anakuwa unique. Uniqueness ya mtu ni kitu ambacho amezoea kukifanya au kukivaa. Yaani leo Chama ukimvalisha jezi namba 20 hata hanogi yani. Hata akiwa anatembea unaweza kusema yule nani? Unaweza kumvalisha na Mkude alivyokuwa Simba, yule alikuwa anakula jezi namba 17. Alikuwa anakula 20 ule Simba.
20.
Baadaye ameenda Yanga akawa anakula jezi 19, sio? Au 20 ngapi ile? 19 of course.
19, 19.
Kwa hiyo kuangalia ni kwamba Chama amepewa jezi ya ndoto yake, hivi ni jezi ambayo amekuwa akipenda, jezi ambayo ishawahi kumpa heshima kubwa sana. So ile ni jezi ya mafanikio kwake, ni jezi ambayo yeye imeshawahi kumfanya afike katika level kubwa kabisa ya uchezaji, na ataenda kuitumikia vyema jezi hiyo namba 17. Na Chama ni mchezaji mkubwa, na unaona mapokezi yake akiwa pale Young Africans, watu wanafurahi na yeye mwenyewe anafurahi, anaenjoy, na ushirikiano unaopewa sasa hivi ni mkubwa sana. Ukijaribu kuangalia hospitality tu ya wachezaji binafsi, ukiachana na kocha Miguel Gamondi, unaona Chama kumbe Yanga walikuwa wanamhitaji Chama kuliko yeye alivyokuwa anawahitaji. Yaani Yanga wote walikuwa wanamhitaji Chama, sio wachezaji, sio viongozi, sio benchi la ufundi, wote walikuwa wanamtamani Chama. Of course Chama ni kama maji, unajua eh? Ni utamnywa kama utaki kumnywa, utaogea kama utaki kuogea, utapikia kama utaki kupikia, utafulia. Kwa sababu ni mtu aliyo set standard. Unatamani Chama arudishwe kidogo umri chini ili achipuke upya, lakini ndio hivyo, age inaondoka, na ndio mwishoni mwishoni Yanga watamfaidi kidogo walau, sio ile kama ambavyo Simba alimfaidi. Simba alimfaidi sana Chama, unajua. Simba alimkamua kweli kweli, alimkamua kweli kweli, kwa sababu amemkamua almost karibia misimu takriban 6 7 wako naye. Kwa hiyo Yanga wao wanaenda kupiga piga walau wanamkamua kamua kidogo, kama msimu mmoja misimu miwili hapo maisha yake ya mpira yanakuwa yameisha. So ni usajili mzuri, tunaweza tukaona pia una matunda na tija kubwa. Wachezaji wamerejea kama ulivyosema, Aucho amerejea pamoja na Kennedy Musonda. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanataka kupigwa mnada au swap deal pamoja na Kennedy Musonda. Musonda alikuwa anataka kupelekwa TP Mazembe, alafu Philippe Kizumbi Aje Young Africans na Yanga pia watoe pesa kidogo kwa TP Mazembe ili kumchukua Philippe Kizumbi, kwa maana ilikuwa Musonda aende kule wabadilishane, alafu bado Yanga watoe pia pesa. Yanga akaona hiyo biashara haiwezi. Ukimwangalia Musonda ubora wake, uwezo wake wa kucheza, alafu unampa Kizumbi mpaka aje azoee ligi. Musonda tayari ashazoea ligi na ana hiyo determination, ana uwezo wa kufanya chochote. Ameshawapa Yanga mafanikio hata kama hawayaoni direct, lakini indirect amehusika kwenye kutengeneza magoli mengi.
Maamuzi mechi muhimu.
Mechi muhimu yeye ndo anafanikiwa sana. Sasa Yanga akasema tuachane naye tubaki naye. Leo amerejea Musonda, tumeona watu wamefurahi sana, lakini pia tumemwona Khalid Aucho pia amerejea, Yanga wamefurahi sana. Squad yao imekamilika. Unajua kwa nini wamerejea hawa jamaa? Hata Diarra alichelewa pia. Diarra pia alichelewa. Kama unafahamu Yanga wameanza mazoezi yao na nini pre-season pale Avic Town, Diarra hakuwepo, lakini amerejea. Kikosi sasa kimeanza kuwa kamili gado. Ni kwa sababu tarehe Jumapili tarehe 28 Yanga wanacheza na Kaizer Chiefs, na ndio mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, kwa sababu Yanga wanafanya mazoezi kuelekea hiyo mechi. Ni mechi ya Toyota Super Cup ambayo inafanyika pale Bondeni. Yanga pia wamealikwa kwa ajili ya michuano hiyo. Kwa hiyo Jumapili, kwa sababu wanacheza, ina maana squad yote sasa inabidi iwepo kambini ili wachezaji waweze kuanza kupata ile fitness, waweze kukaa vizuri kwa ajili ya kushiriki pia hiyo michuano mifupi, lakini wao wanaenda kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo squad nzima ya Yanga imeanza kurejea, wachezaji ambao walikuwa hawapo wameanza kurejea, na mwisho wa siku ni kutengeneza kikosi kilicho bora.
Unaona mchezo unaofuata hapo Jumapili dhidi ya Kaizer Chiefs. Yanga kwa usajili aliofanya David Pasco, tuongee kimpira zaidi. Unaenda kuona mabadiliko ambayo Gamondi anaenda kuyaongeza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Yes, yeah, of course Gamondi. Kwanza nimejaribu kuangalia mazoezi ya Yanga hata Avic Town, kuna muda nimepita nimeona namna ambavyo wachezaji wameshakaa sawa. Unajua kuna ile wachezaji kujitafuta. Unaona kabisa huyu mchezaji bado mwili umekakamaa, yani hajakaa sawa, lakini wachezaji wameshakamuliwa. Ukiangalia wachezaji wamesharejea kwenye ile fitness yao ambao walikuwa nayo. Ni asilimia chache sana baadhi ya wachezaji ambao wao bado hawajakaa sawa, lakini ukiangalia fitness ambao wameanza kuitengeneza muda mrefu kidogo, nafikiri kama wiki sasa, wameingia kambini tayari wameanza kuregain ile fitness yao, lakini pia hata ukiangalia physique wachezaji wameanza kuwa imara. Kubwa zaidi ni kuonekana kabisa kwamba kila mmoja sasa anautaka mchezo. Ina maana mchezo wote ambao utakuja mbele yao, Yanga wao wanaonekana kabisa wako fiti kwa ajili ya kwenda kuvaa. Na kikosi walichonacho kwa sasa wanaweza kucompete na timu yoyote. Mfano mdogo tu, mimi nikupe hii, itakuwa tu kama homework yetu sisi wote, mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, kwa sababu Kaizer pia wameanza mazoezi muda na wao wamejipanga kwa ajili ya hiyo michuano ambayo inafanyika Toyota Cup pale kwa Bondeni. Wamemchukua Nasri Nabi, lakini pia wameongeza wachezaji wengine wakubwa. Wao wenyewe wanashauku kukutana na Yanga kwa sababu ya kujipima kwa ajili ya michuano pia huko mbele. Wao wanaamini ya kwamba Young Africans ni miongoni mwa kipimo bora sana kwao kwa ajili ya ligi yao, na unafahamu kabisa Kaizer pamoja na Orlando Pirates sasa hivi wanataka wapambane wambiti yule mwamba Mamelodi Sundowns, lakini Kaizer wao ndo wanataka waje wa take over, ndio maana wamemchukua Nasri Nabi. Sasa Yanga wangu mimi nawapa asilimia kubwa sana kwenda kufanya maajabu kwenye hiyo mechi, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote wapo tayari. Pacome yupo ndani na ameshaingia kwenye mazoezi muda. Chama ameshahusika kwenye mazoezi muda, Aziz Ki ameshaingia tayari yupo. Dube ndo tayari alishakuwepo muda kabisa. Victor yeye maisha yake yote alikuwa pale kabla hata hajatangazwa, kwa hiyo tayari alikuwa anapata fitness. Nimeona wachezaji wengine kina Max Nzengeli wapo mazoezini, nimemuona pia kina Muda wote wapo. Kasoro alikuwa ni mtaalamu Khalid Aucho daktari, lakini kwa ujumla wao wote wamerejea. Ukipanga kikosi cha Yanga leo hii kinatisha, kwa sababu ukiangalia first 11 inaogopesha sana. Walioko ndani na walioko nje kuna utofauti upo mdogo sana, lakini ambao wanaanza kwenye first 11 without any injuries, I say Yanga wanaweza kumpiga mtu goli nyingi sana, kwa sababu wote walioko wako more offensive. More offensive it means kwamba ni muda wote wao wanataka kushambulia, lakini pia wakiwa wameweka pia balance katika eneo lao la kiungo na eneo lao la ulinzi ili kuhakikisha wanazuia, lakini pia wanashambulia kwa kasi sana. Na leo hii ukiambiwa Young Africans kikosi chao unaweza ukakielezea vipi? Ukiangalia katika eneo lao la nyuma wamekamilika kisawasawa. Una Diarra ambaye ni goalkeeper aliyofanya vizuri sana kwenye michuano ya AFCON. Diarra huyo kwenye ligi ndo amefanya makubwa sana. Diarra huyo ndo amekuwa akianzisha mashambulizi mengi ya Yanga. Diarra huyo ndo amekuwa akihusika pia kwenye magoli mengi ya Yanga. Kwa maana goalkeeper ukishakuwa sweeper, yaani wewe ukiwa na footwork nzuri, ina maana mashambulizi wewe ndo unapanga, yaani unakuwa director, goalkeeper anakuwa director uwanjani. Yeye ndo anaamua Sasa hivi goli likafungwe vipi? Kwa maana yeye anajua anaanzaje. Na yeye ndo anauona mchezo mzima. Ina maana Diarra yeye ndo ana face, anaangalia ile surface yote kwamba ehe, pale kuna shimo. Ndio maana mara nyingi huwa anaanzisha haraka haraka kwa Job, Job anaangalia kwa Aucho, lakini akiona kabisa kuna shimo mahali, yeye amekuwa akipiga zile za moja kwa moja na zinafika. So amerejea, yupo ndani. Ukiangalia kushoto una Boka, Chadrack Boka, mbavu kunesa mbavu kudunda. Sio unaelewa vizuri bwana Boka eh? Alafu kulia una Yao Boka, Chadrack Boka.
Boka Musa? Boka. Yanga wamemsajili Boka.
Boka unaye Boka. Unajua Boka yule kuna watu wameanza kumzushia taarifa, lakini Boka yule bado ni mali ya Yanga. Tayari Yanga washamalizana naye. Hizo
Wewe umesikia sikiaje? Tuguse kidogo.
story zingine tulizosikia kwamba Boka Yanga na Boka kuna heka heka ipo kwamba alikuwa ni mchezaji wa Real pale na mwisho wa siku wakampeleka pale Lupopo kwa mkopo. Kwa hiyo Yanga inabidi walipe pia wale jamaa nao pia wapate pesa 70%, alafu Lupopo apate 30. Sasa hiyo kitu haipo. Kwa hiyo ukiangalia katika eneo lao la ulinzi wamekamilika, Yao Kouassi, Chadrack Boka, alafu pale kati Baka na Job, lakini pia Bakari Nondo yuko pale. Khalid Aucho sasa hivi sasa pale ndo kuna mjadala mkubwa. Kwa sababu ukitaka ule utatu wote mbele ucheze, ule CPA ile Chama, Ziki na Pacome Zouzoua, lazima mmoja kati ya Mudathir Yahya na Max Nzengeli mmoja akae benchi. Sasa huo mjadala leo nimeuanzisha na mpaka sasa hivi mjadala mimi nimeshinda kwa asilimia kubwa sana kwenye mjadala. Nimeshinda kwa sababu muda mimi nitampiga benchi kwa mechi yangu sasa hivi.
Mudathiri ambaye ameamua mechi nyingi sana za Yanga.
Atakuja kipindi cha pili.
Unajeuri.
Yes, anakuja kipindi cha pili. Tena atakuja kwenye dakika za 60, 70. Kwa sababu kama nataka wachezaji wangu wote wale krimu yangu ile yote icheze, ina maana lazima nipate Max awepo uwanjani. There is no way to escape Max Nzengeli mpia. Yaani huwezi ukamre escape kabisa. Kwa ili Max Nzengeli acheze kwenye timu yangu mimi, lazima muda akae bench kidogo. Unajua kwa sababu gani? Max ni mwagajasho mfia timu yule. Mimi tampiga Khalid Aucho na Max Nzengeli pia. Sawa. Max ni mtamu sana, maeneo yote jamaa anacheza. Ukimpa majukumu, nenda namba 2, nenda namba 3, nenda namba 8, nenda namba 9, nenda namba 10, Max Nzengeli anafanya kazi yake. Muda ni mchezaji mzuri sana, lakini ndo paka hivyo aamue mechi. Lakini Max ni anaweza akamwaga jasho lake na akasaidia timu ikawa na balance kubwa sana uwanjani. Muda hana ile quick reaction, kwa maana maamuzi ya haraka. Max Nzengeli hiyo kitu anayo. Na ili utage timu yako hiyo na wao wachezaji wote, kwa sababu Max hawezi kuepeka, na unamtaka Chama acheze, unamtaka Zikia acheze, unataka Pacome acheze, lazima Max acheze, alafu muda atakuja baadaye. Sio kwamba eti ndo acheze mazima. Muda atacheza, lakini kwenye kikosi changu, kwa sababu mimi natengeneza kikosi ambacho kina balance ya kutosha, ambacho kina uwezo kulinda lakini kushambulia. Tanza na Max pamoja na Khalid Aucho katika eneo lao la kiungo.
Kauli ya Gamondi amesema kwamba atapanga wachezaji kutokana na aina ya mechi. Umemtaja hapo kwamba Max Nzengeli pamoja na Mudathir Yahya. Kwa mimi ninavyotazama ni kweli Max anacheza vizuri, lakini pia Mudathiri kuna vitu pia anavyofa uwanjani ukiangalia.
Anaofa sana. Muda sio kwamba hajui kucheza. Muda anajua sana kucheza. Sana sana muda anapenda sana kupanda, anapenda kupiga zile second ball na akafunga na vitu kama hivyo. Lakini sasa inategemea, ndio maana nakwambia game plan, unataka ucheze na timu gani? Kama unataka kucheza na timu ambayo iko offensive, timu ambayo inashambulia sana, lazima uangalie unapata kiungo gani mgumu ndio utamtia Mudathir haya basi. Lakini unataka timu inayotaka kumiliki mpira, yani total football, pa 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 pa, high pressing, unaanza na Max Nzengeli kwa sababu Max ni mtamu, kila idara yupo. Max kwenye hatari yupo, kwenye sehemu soft pia yupo, anaweza akafunga, anaweza akafanya balaa lolote. So unaweza ukaanza na Max alafu muda akaja pia baadaye, lakini inategemea na mechi ya namna gani. Mfano Kaizer Chiefs wale wanapenda sana kushambulia, wale wanapenda kufanya counter attack, counter pressing, sometimes wanapenda high pressing, kukaa tu juu. Sawa. Hasa unatakiwa upate timu yenye balance. Unafanyaje? Unaweza ukaanza na Max kwa sababu anamwaga sana jasho, anakata sana mirija, lakini pia Khalid Aucho, alafu muda anaweza kaingia tena baadaye kama dakika 60 hivi, au Chama anaweza akatoka, hawezi akacheza dakika zote, ukaangalia namna ya kuswitch kikosi chako. So mimi naweza nikaanza na Max pamoja na Khalid Aucho juu pale kwenye ule utatu nikampiga Chama, Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Hapo ndo unaangalia sasa Chama acheze upande gani. Naweza nikampiga Chama kama playmaker namba 10.
Lakini nafasi ya Musonda iko wapi?
Hachezi, ataanzia bench. Yaani Musonda ataanzia bench kwa sababu pale kwenye utatu Chama, Aziz Ki pamoja na Pacome lazima wacheze. Alafu juu nitamtia Prince Dube. Pacome Zouzoua yeye ataanzia bench, na hata akiwa Young Africans before hawa kina Chama, kina Dube, Pacome alikuwa anaanzia bench, yani Pacome hakuwa anaanza kwenye first 11. Kuna namna Pacome alikuwa amedrop, ila akipewa mechi na maelekezo kwenye mechi muhimu, Pacome alikuwa anaenda kuiamua. Hata kama afungi, lakini alikuwa na uwezo wa kuja kuassist, anaweza akaja akamwaga jasho na mambo kama hayo. Lakini Pacome lazima awepo ndani, Chama pamoja na Aziz Ki. Alafu Musonda ataanzia bench pamoja na kina Clement Mzize. Juu namtia Dube. Alafu utaona hilo balaa lake.
Sawa, umeongea vizuri. Tumalizie sasa kwa wananchi kabla hatujagusia kidogo Azam kutokana na ushiriki wao pia kimataifa. Nao ni timu najua na wamefanya uwekezaji mzuri kwa raundi hii.
Azam hujaongea eh?
Bwana. Tumalizie kwa wana Yanga, una lipi la kucomment sasa kuelekea mechi ya Kaizer Chiefs?
Ni mechi tamu ambayo kwanza watu wengi macho watatupia kwenye ile mechi. Watu wanataka kuangalia Yanga ya Chama, Yanga ya Pacome, Yanga ya Aziz Ki, Yanga ya Aucho, Yanga ya Muda, Yanga ya Max Nzengeli, Yanga ya Chadrack Boka, Yanga ya Yao Yao, Yanga ya Diarra. Ni Yanga ya namna gani? Kila moja anatamani hiyo siku ifike, kwa sababu huo ndio utakuwa mwanzo mzuri wa kwenda kwenye michuano ile ya ngao ya jamii. Kumbuka Yanga anacheza tarehe 8 mwezi wa 8 na Simba. Kwa hiyo wanamaliza pale, bado watakuwa na heka, wana mechi nyingi sana za kirafiki za kujiweka sawa. Lakini kumbuka tu watakuwa na wana wiki ya mwananchi tarehe 4 mwezi wa 8. Na hapo ni kabla ya tarehe 8 mwezi wa 8.
Na wiki inayofuata.
Kwa maana kwamba wanaanza kwanza wiki ya mwananchi alafu wanakuja kwenye Simba ile ya kukutana na Simba kwenye ngao. Kwa hiyo hapa Yanga lazima kwanza wakasuke kikosi chao, wakatesti mtambo kile ambacho walikuwa wanakitengeneza, bomu waliokuwa wanalisuka, je, limeshafikia climax kwa ajili ya kuanza kuiwasha? Kwa hiyo ni mechi nzuri na bora hata Yanga wameipata kwa sababu itaenda kuonyesha wapi ambapo panavuja mapema kabla ya kuelekea kwenye wiki ya mwananchi pamoja na mechi yao dhidi ya Simba Sports Club.
Sawa, Azam FC nao ni timu ambayo inashiriki sasa klabu bingwa barani Afrika, champion COCAF. Nataka tuzungumzie Faisal kidogo na ushiriki wake katika michuano hii akiwa nje ya Yanga, akiwa kama ndio mchezaji tegemezi katika kikosi cha Azam, japo kelele zilikuwa ni nyingi sana kwamba Simba wana mkono wake pale, lakini mpaka hivi sasa kwa thamani ambayo Faisal anayo sidhani kama Simba ataweza kuimudu. Tuzungumzie Faisal na Azam, ushiriki wao kwa ufupi, dakika 5.
Azam wanashiriki na wameshasafiri, wameenda zao Morocco kwenye kambi. Walikuwa Mapinduzi pale, walikuwa pale Unguja kwa mechi yao ya walicheza mchezo wao kirafiki na Zimamoto. Bana, Azam wana timu bana. Azam wana timu. Umeona Faisal namna ambavyo anafanya balaa, yani anafunga tu na ana relax, yani anacheza mpira kwa kuenjoy unajua. Mchezaji ana furaha alafu anaenjoy kucheza mpira, anakupa kile ambacho anahitaji. Lakini pia wana winga moja huyo wamemtoa Colombia, anajua sana ule mwamba. Na kuna namna ambavyo naiona Azam wachezaji wametoka, lakini walioingia ni mashine zaidi. Kipre Junior unajua ameondoka tayari kwa MC Alger, lakini wachezaji walioletwa wapya ni wa moto sana. Na kwa kocha huyu walionayo sasa hivi Yusuf Dabo pamoja na Bruno Ferri, Azam wana kikosi bora ambacho wanatengeneza bomu ambalo litalipuka, na siku za hivi karibuni tutaona balaa lao, kwa sababu Azam pia ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa kombe la ligi ya mabingwa Afrika wamepangwa na APR katika mechi za awali kabisa. Na hawa APR unaona balaa lao wanaolifanya kwenye michuano ya Kagame Cup. Yaani wao hawapoteani, lakini wanaujua kweli kweli mpira. Wanakutana na Azam ambao pia imeimarika kwa vizuri. Sasa ukiangalia Azam akifanikiwa kupita dhidi ya APR, kuna hatihati ya kukutana na FC Pyramid, Pyramid ya kina Maele. Kwa hiyo ile Pyramid ambayo ilikuwa inamuonea pia Azam, sasa hivi inabidi wajipange kwa sababu Azam wamekamilika na wako vizuri, wana kipa. Unajua kipindi cha nyuma Azam walikuwa na changamoto katika eneo lao la goalkeeping, na awamu hii wanaye Mohamed Mustafa kutokea Sudan, nyota zamani wa El Merreikh, na amekuwa na ubora mkubwa sana. Na naona kabisa kwamba katika eneo hilo la ulinzi sasa hivi Azam wako vizuri kwa sababu ana Fuentes Mendoza ambaye anakaa katika eneo lake la ulinzi pale, unaweza ukamtia pale labda Yannick Bangala katika eneo lile akaweza akafanya kazi yake vizuri, lakini bado ana mabeki wengine wa kuweza kuwasaidia pale katika eneo hilo la ulinzi. Pale juu ukiangalia bado wana Akaminko. Wanategemea nini? Bado kuna bwana mdogo Mtasingwa yuko pale ambaye tumeambiwa pia Yanga wanaenda kumchukua Januari, lakini yuko pale Mendoza. Ukiangalia kuna Yahaya Zaidi. Ukiangalia juu Sopu bado yuko pale. Ukiangalia kuna Faisal Salum. Alafu ukiangalia juu sasa ndo kuna wale jamaa wa Jamaika, wale jamaa wale wa Colombia wanaojua mpira kweli kweli.
Colombia. Azam na Colombia dam dam.
Sana, na wamefanikiwa hilo.
Sio naokotaga wapi wale?
Ni wakala
Bei cheni.
walionaye sasa hivi anawaletea wachezaji waliosimama. Unajua zamani ukienda kuchukua mchezaji nje, unaambiwa huyu alikuwa mlima miogo tu, huyu alikuwa mvua samaki tu, huyu sijui nini, lakini sasa hivi wanaletwa vyuma kweli kweli pale Azam, na wanaweza wakawa surprise watu kwa sababu wale jamaa hawataki masiara, wanataka wenyewe wajiuze, wawepo sokoni, karia zao zisogee. Kwa hiyo lazima wapambane ili kuweza kufika mbali zaidi, na pengine Azam msimu huu Wanaweza wakatushangaza kama walivyoshangaza kubaki kwenye nafasi ya pili kwenye ligi, kwenye michuano ya kimataifa wanaweza walau wakaenda hata hatua makundi wakikaza. Kwa sababu wanakutana na kizingiti kikubwa, wakimpiga APR wanakutana na Pyramid. Unategemea kitu gani? Wanakutana na Pyramid, kati ya Pyramid na JKU unafanyaje? Lakini kwangu mimi naona ana hiyo nafasi ya kuweza kuwa surprise watu msimu huu.
Unatamani Faisal, kwa ufupi tu, kwamba kiwango ambacho amekionyesha kwa msimu ambao umemalizika aendelee kuonyesha kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Sio mimi natamani, ila yeye ndo Faisal mwenyewe anajua hiyo kazi, na yeye kupitia Azam, yeye anajua yeye ndo mfalme pale, ndo king. Kwa hiyo lazima apambane kuhakikisha Azam inafika mbali, lakini hata yeye mwenyewe anaendelea kuwepo vizuri kwenye transfer market, kwa maana kwamba value yake ipande. Na mimi naamini Faisal ni moja ya wachezaji bora sana kwenye nchi yetu tulionao. Anaweza compete nafasi na mchezaji yote wa kigeni. Kwa hiyo Faisal ni mchezaji mkubwa ambaye ataenda kuibeba Azam mabegani mwake. Ndio maana Azam hawataki kumwachia kirahisi, wanataka Faisal wamtumie ile spirit alionayo na upambanaji na uwezo wake binafsi pamoja na ile talent alionayo, akaipushi Azam iweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini Faisal mwenyewe anaitaka Simba kwa sababu anajua hiyo ndio platform ya yeye kuonekana zaidi. Hata kama Azam wako kwenye ligi na michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika, lakini Simba wanashiriki kombe la shirikisho, lakini bado Faisal anaitaka Simba kwa sababu anajua ukiwepo Simba pale, ile hype na namna ambavyo hospitality ya mashabiki na nini, ukubwa ule unapotengenezewa ukifunga magoli na vitu kama hivyo unaupata Simba. Faisal anataka Simba paka kesho, anataka aende Simba ili jina lake likae pale juu zaidi. Lakini akiwa Azam anajua anafunga, lakini Azam bado inachukuliwa ni timu ndogo ambayo bado inajitafuta.
Azam.
Azam FC bado ni timu ndogo ambayo inajitafuta bado.
Kauli yako.
Azam bado anajitafuta, huwezi kuwalinganisha na hii miamba bwana, Simba na Yanga. Ukitaka raha au ukitaka jina lako liende mbali, nenda tu Simba. Wewe ni Faridi, wewe ni kuna wachezaji wamekataa kuondoka pale Yanga.
Na namba akatoa. Shika.
Na namba wanachukua, mimi mwenyewe najijua ndugu yangu.
Shida nini?
Shida nini? Ya nini mimi? Wewe chukua bwana, namba tu. Cheza, chukua.
Nimestuka kidogo taarifa ambayo nimesikia leo Simba Sports Club alivyoitoa, na nikasema kabisa kwa sababu mara kadhaa tulishia kuzungumza kuhusiana na Amani Kajura. Bwana, Simba ametoa taarifa kwa umma na kwamba mwezi wa 8 basi watampa thank you CEO wao. Yep.
Imani Kajura.
Tuzungumzie kwa ufupi tu Imani Kajura na uongozi wake kwa ujumla.
Ya, taarifa press release imetoka na Simba ametoa taarifa kwamba Imani Kajura ambaye ndio CEO wao, kwa maana mtendaji mkuu, amewaomba kutokuendelea klabuni hapo kama mtendaji mkuu ifikapo Agasti, kwa maana kwamba mwezi wa 8 yeye mkataba wake utakuwa umemalizika. Kwa hiyo hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba, ameamua kujisogeza au kutoka kabisa katika eneo hilo. Na hiyo ilikuwa iko wazi miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazungumzwa kwamba amefika pale Simba, sawa ameleta mafanikio nje ya club kutokana labda na mambo mengi ya kidigitali na nini na mambo mengine ya kisayansi na teknolojia, lakini kwa upande wa club bado hajafiti katika eneo hilo, na wao wanataka kupata CEO ambaye ana huo ushindani. Lakini Kajura nafikiri kama Simba wangekuwa wanaendelea kumhitaji wangemshawishi aendelee kusalia. Inawezekana Simba wao wenyewe wameona hatoshi, ndio maana pia hata swala la kumuongezea mkataba wao hawajafikiria zaidi. Sababu inawezekana yeye ametumia tu approach kwamba bwana, mimi sintataka kuendelea kwenye sehemu ya klabu ya Simba, sitataka kuongezewa mkataba. Lakini inawezekana Simba wao wamemapproach, bwana, mkataba wako ukiisha naomba utupishe, tutafute CEO mwingine. Na habari zilizopo ni kwamba wengi walikuwa wanaanza kumwaza Barbara Gonzalez, lakini Barbara bana hawezi akarejea tena Simba kwenda kuwa kama CEO. Hiyo habari uwe nayo. Taarifa nilizonazo ni kwamba kuna CEO mmoja ambaye amefanya vizuri sana, yuko pale Rwanda, anaweza ni wakaingia pale Simba kutokea tu hapo kwa majirani hapo Rwanda. Wanaangalia pale South Africa na Rwanda. Kwa hiyo mmoja anaweza katiki akachukua nafasi mapema kabisa mwezi wa 8. Wakati Kajura anaondoka zake, CEO mpya anaingia pale na wanaanza majukumu mapya. Kwa Simba wameanza kufanya maboresho mapema mapema bana. Kuanzia kwenye bodi pale, tumeona pale sasa hivi nani aliobaki, utakuta ndo Mangungu sasa mwenyekiti bado yuko pale, lakini CEO yeye anaamua kutembea, hataki kuongeza mkataba. Yaani yeye hatataka tena kuwa kwenye sehemu ya klabu ya Simba. Kwa analeta CEO mpya, ngoja tuone. Na mimi naweza nikasema kwamba Kajura amefanya kazi yake nzuri, lakini kwenye level ya mpira wa kiushindani kuna namna ambavyo alishindwa kuibeba ile logo ya Simba.
Sawa. Tumemzungumzia vizuri kabisa Kajura. Bwana, mimi nimesikia tu, lipo uhakika na uthibitisho. Ni kweli Simba amepigwa 6 kama nimesikia huko kwenye kambi ya Misri, au ni maneno tu ya watu?
Hawajacheza mechi ya kirafiki na maneno tu, na Simba hawezi wakaficha hivyo vitu sasa hivi. Unajua kufungwa kwenye mechi za pre-season is not big deal, na kufungwa ndo nzuri. Makocha wengi huwa wanapenda Madhaifu yaonekane zaidi kwenye pre-season mapema ili waweze kusort out haya mambo. Kuliko unashinda, unaweza ukawa unashinda alafu sasa inakuja changamoto kwenye masuala mazima ya kwenda sasa kuingiza timu uwanjani. Sasa ndio mechi za mashindano hizi hapa. Wewe umekuwa ukishinda labda timu ambazo ulikuwa unakutana nazo ulikuwa unazimudu. Lakini unakutana kwenye mechi za mashindano sasa, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kushinda na ulikuwa unakutana na timu za ovyo, basi unaanza kupigwa tu na hakuna sehemu ambapo kocha anaweza akarekebisha tena, kwa sababu ukitoka kwenye pre-season ina maana kocha ameshaingiza mifumo yake, ameshajua chemistry ya wachezaji wake, rhythm, first 11 yake, ashajua choice ya kwanza, choice ya pili ashaielewa. Kwa hiyo lazima ukubali kufungwa kwenye hii michuano na kwenye pre-season. Usipokubali kufungwa kwenye pre-season, ina maana wewe umeenda kufanya kazi gani? Kwa hiyo sidhani kama Simba watakuja eti kudanganya watu, kuongopea kwamba wamecheza mechi alafu hawajataka ionekane. Ni watu tu wametengeneza maneno. Lakini mwisho wa siku sioni kama maneno hayo yanatija kwamba Simba amepigwa goli 6 kwenye pre-season na bado muda wa kucheza kwenye pre-season haujafika unajua. Simba ndio kwanza baadhi ya wachezaji wamefika, lakini ukiangalia benchi la ufundi ni jipya, wachezaji ndio kwanza wameanza kurecover ile miili ilikuwa imeshakaa muda mrefu, wachezaji washaongeza weight. Kwa hiyo kwanza lazima wapate muda wa kukata weight, lazima wapate muda wa kuanza kuingiza mifumo taratibu. Kocha lazima kwanza aanze kuwafahamu wachezaji, majina yao, nani anacheza namba gani, nani ni mzuri, ni mtamu akicheza eneo lipi, katika eneo la ushambuliaji amepangaje safu yake. Ndipo ambapo anaweza akitaka mechi ya kirafiki. Kumbuka bado Simba wana muda kidogo. Ukiangalia wao Simba Day itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa hiyo paka tarehe 3 mwezi wa 8 it means bado wana wiki kama moja au mbili hivi za kuweza kufanyaje kujinafasi. Wana mechi 5 za kirafiki, hawajacheza mchezo wowote. Nimeangalia mazoezi ya Simba, kuna kitu nimekiona cha tofauti. Yule kocha ameenda kuongeza morali kwa wachezaji. Wamempokea haraka sana wachezaji. Sijajua kwa sababu labda na umri wake, kumbuka ni ana umri wa miaka 43 tu. Alafu kocha alishajua matatizo ya Simba ilikuwa ni kwenye dressing room na namna ambavyo wachezaji walikuwa hawana ile organization, pengine hata ile verbal communication kwa njia ya ana kwa ana, kwa njia ya mdomo ilikuwa changamoto. Lakini pia kuwa na jopo la wachezaji wapya wengi wa kigeni, hii pia imeenda kumuongezea kitu, kwa sababu kila mchezaji anataka approve kwa kocha. Kwa bana, mimi na uwezo wa kupush, mimi na uwezo wa kucheza eneo hili. Yaani kila mchezaji kwenye pre-season kule anang'ang'ania, anapambania namba yake. Habari nilionayo kwenye mazoezi ambayo tunaona pia kwenye YouTube, wachezaji ambao unaona kabisa wapya wale wana morali, Okejepha muangalie balaa lake, namna ambavyo anataka katika eneo lake atawale pale. Angalia Debora Fernandes anachokifanya katika eneo lake, ukiangalia namna ambavyo anautaka mchezo, anavyokata umeme, unaona watu kweli wanautaka. Wametoka likizo, lakini bado unaona kwenye mazoezi ni kama vile walikuwepo kwenye ligi muda mrefu. Yaani tayari wameshaanza kuregain ile momentum. Angalia juu pale namna ambavyo Charles Ahoua kitu anachokifanya, unaona wanaanza kutengeneza base yao katika eneo lao la ushambuliaji, eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo mshambuliaji. So to me wameanza kufanya kitu kizuri, lakini pia kocha ameanza kufanyia kazi katika eneo la ushambuliaji. Nimeona kwa sababu yeye pia alikuwa mfungaji bora kwenye ligi ya pale Afrika Kusini. Anapambana sasa hivi kwanza katika eneo lake la ushambuliaji aimarishe zaidi, lakini pia ni kocha ambaye anapenda kushambulia alafu kujilinda vyote kwa pamoja. Kwa anaimarisha eneo la ulinzi, eneo la kiungo pale mkabaji, eneo la kiungo wakati na kiungo mshambuliaji, lakini pia eneo la ushambuliaji. Mpaka sasa hivi ameshaanza kuona mwanga wapi ambapo aparekebishe, wapi ambapo panapwaya. So to me nimeona mazoezi yao yana tija, lakini pia kitu ambacho amekimaintain mpaka sasa ni ile namna ya kuzungumza na wachezaji. Naona body language za wachezaji zinaashiria kwamba Simba kuna kitu anakitaka. Wachezaji kuna namna ambavyo wanapokea kwa haraka maelekezo, lakini pia hata knowledge inawaingia kwa haraka namna ya kucheza uwanjani. So kuanzia eneo la ulinzi, Ayub Lakred amesharejea muda, magolikipa wao wote watatu wapo, Hussein Abel pamoja na Ali Salim. Shomari Kapombe ameongezewa mtu Kevin Kijiri, na unafahamu ubora wa Kevin Kijiri katika eneo la ushambuliaji la beki wa kulia. Kushoto Valentin Nouma, lakini pia kuna Mohamed Hussein. Pale kati ukiangalia mpaka sasa hivi kuna Karaboue Chamou, lakini pia kuna Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza. Pale juu sasa ndo kuna Debora Fernandes, alafu kuna Augustine Okejepha, alafu kuna mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma, kuna Mzamiru Yasin Saidi Selemba, kuna Yusuf Kagoma, kuna Omari Omari. Yaani eneo la kiungo lilivyosheheni kama ambavyo unaliona wewe mwenyewe tu, kocha uamue unaenda na nani, alafu wote age yao mwisho 25. Hakuna pale 26, 27, 28. Sijui naelewa vizuri. Ukienda juu, hiyo nilikuwa ni eneo tu la kiungo wa chini pamoja na kiungo wa kati pale. Ukienda juu kuna Joshua Mutale.
Kuna Kibu Dennis, kuna Willy Essomba Onana, nimeambiwa naye ametumiwa tiketi tayari yuko kule. Alafu ukiangalia pale kuna Charles Ahoua, MVP wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita. Pale juu ndo unampata Mamba Steven Desse Mukwala pamoja na Freddy Michael Koblan. Kwa hiyo ukiangalia kikosi chao jinsi kilivyo, first 11 yao unaweza ukaipanga kutokana na namna ambavyo selective ya kikosi kilivyo, quality na class ya mchezaji mmoja mmoja. So to me, wanachokitengeneza Simba kwenye pre-season ni bomu. Na lile bomu likikaa sawa likilipuka, oya, wale vijana wakichanganya wale wa Simba, brother, kuna watu watakula goli hamsa, arba, talata. Yani talata ndio goli chache. Yani kwa maana hizo ndio goli chache, lakini arba, hamsa, talata kawaida sana. Yani kuna watu watapigwa kwa sababu wale vijana wana uchu. Wao ni vijana wadogo, kila mmoja anataka kwanza push career yake. Yeye mwenyewe anataka na yeye pia aweze akacheze sehemu nyingine akitoka Simba. Simba wao wanajua sasa hivi wanataka nini. Kwa hiyo kwangu mimi ni mazoezi mazuri na nawaona Simba wanaweza kaja wakawatishio zaidi baadaye.
Sawa, tumalizie kwa Kramo. Kramo amepata timu na tulizungumza siku ile hapa, Magoli alizungumza kwamba Kramo hivi na hivi, lakini mwisho siku tuweza kuona kwamba Kramo ametoa thank kwa mashabiki. Tumalizie kwa Kramo kuondoka Simba Sports Club, Simba kunufaika na huyu mchezaji pengine amesajiliwa na timu nyingine. Imeshangaza kidogo kwamba
Bado hajaondoka. Hajasajiliwa bado. Ana ofa tatu. Ana ASEC Mimosas nyumbani pale. Ana Union Sportive Monastir ya Tunisia. Ana JS Kabylie ya Black Benchika. Sababu Benchika ameshamchukua Kanuti. Naambiwa sasa hivi anapambana amchukue pia Baba Karisari, ameshaachwa yuko free agent. Anapambana pia kumtaka Kramo. Wao wanaamini Kramo ni mchezaji mzuri. Benchika mwenyewe kama unakumbuka, Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa Simba inabidi wamwache muda mrefu. Lakini amekuja kwenye michuano ya Kombe la Muungano kwenye yale mazoezi ya General, Aubin Kramo amemimpress sana kocha, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Kocha akasema sio mchezaji wa kumwacha, lakini Simba wanacheza karata dume. Wanataka kumwacha wampeleke kwanza kwa mkopo, lakini pia kuna kipengele cha kumwacha mazima. Sasa Aubin Kramo kwenye TikTok alikuwa live. Watu wamekata kipande aliyosema thank you, kwa maana alikuwa anawaaga mashabiki kwenye live yake. Hawezi akaaga kiuni vile. Yaani uende kwenye mtandao mchezaji mkubwa vile uage, ingekuwa jambo la kushangaza. Simba bado hawajafikia makubaliano kwa sababu mchezaji ana demand, yeye anatamani kuendelea kubaki, anasema apewe muda kwa sababu yeye ameshatumikia, amekaa kwenye klabu hajawahi kuwasaidia na ameshakula mshahara, hajawahi kufanya chochote, anatamani bado abaki pale, lakini kwa sababu Simba wanataka wampeleke kwa mkopo, mchezaji hataki kwenda kwa mkopo. Mchezaji anataka kama ni kitu aachwe tu, kama Simba watataka kumtumia aachwe. ASEC Mimosas wanaamini wanaweza kumrejesha kwenye ubora wake. Monastir wanamtaka, JS Kabylie wanamtaka. Lakini mimi nilishatoa maoni hata juzi kwamba Simba wangekubali tu wampe hata miezi 6 wamtazame.
mshahara ndio ule ule.
Yeye mchezaji ndo anaambiwa apunguze mshahara, hataki.
Ndio sasa hataki mshahara tukulipa ni uchezi.
Lakini ni mchezaji mzuri sana. Kama hana injury, hakuna winga ambaye anaweza akamzidi Aubin Kramo.
Sasa uchezi tukulipe.
Ndo shida hiyo sasa, wewe majanga.
Wewe kuweza.
Kwani ameamua hizi zile injury? Kwani kaamua?
Wewe kuweza.
Sasa kama mtu anaumia we mazoezi.
Hapo sikuja hapa kaumia alafu kaenda huko anacheza. Hapo bwana bongo.
Si ndio bana? Unajiuliza maswali kwamba mchezaji akiwa ASEC Mimosas kwenye kombe la shirikisho alishaikuwa nominees kwa nia tuzo ya mchezaji bora wa CAF. Unaelewa? Amefika Simba ameumia mazoezini, akitaka kurudi anaumia, tena kila akifunga ndo anaumia.
Anaumia. Alafu mazoezini hata mechi acheze.
Sasa Simba inabidi walinde wachezaji wao. Kwa nini wachezaji wakubwa wazuri wakija wanapotea? Kwa nini wanapotea?
Waone siku na nini.
Shida nini? Inabidi sasa waanze kuangalia kwamba wana shida gani? Misumari gani hii?
Kwa hiyo anahitajika na Mwamposa.
Waende kwa Mwamposa kama ile alivyoenda. Wewe ile anafanya vizuri kwa nini? Ana goli 100 sasa hivi.
Anaweka sasa. Kama wananchi shasahau.
Ana goli 14 kwenye ligi ya Misri. Maele ndo anaongoza, ndo top scorer. Wananchi majini ya kwake.
Washasahau.
Ushasahau Wanachama.
Sana chama.